Wakati mmoja mfalme katika nchi ya kusadikika alipokuwa katika matembezi na watumishi wake, kwa bahati nzuri waliweza kuokota watoto wa tai wakiwa wameachwa pembeni ya barabara. Basi mfalme huyu ikabidi aweze kuambia wafanyakazi wake kwamba naombeni muweze kuchukua hawa tai na twende nao katika himaya yetu. Basi wale wafanyakazi kitu walichokifanya ni kumfuata yale maelekezo ambayo wamepewa na mfalme wao, wakachukua wale watoto wa tai, na alipofika katika himaya yao, yule mfalme ikabidi apangie watu jukumu la kuweza kuhudumia wale tai. Na kweli wale tai, watoto wawili wa tai waliweza kuhudumiwa vizuri sana, na mfalme alikuwa anahakikisha kwamba wale tai wanapewa mahitaji yote yalikuwa yanahitajika kusudi mwisho wa siku waendelee kusurvive. Lakini as days goes, wale watoto wa tai walivyokuwa wanahudumiwa, mfalme alivyokuwa anawapa care nzuri, na wale wafanyakazi walivyokuwa wanasimamia vizuri, wale watoto wa tai ilifika kipindi sasa ambacho wanaweza kuruka. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba wale tai walikuwa wameshazoea yale mazingira ya mfalme kuliko hata kule porini. Tuseme ni sasa na jinsi mtu unavyofuga njiwa, njiwa wanavyokuwa wadogo ukiwafuga mwisho siku inafika kipindi wanaruka wanaenda sehemu na kurudi. Sasa hata tai wale vile vile walivyofugwa mwisho wa siku ilifika kipindi ambacho ni umri wao kuweza kuruka. Kwa hiyo mfalme ikabidi aweze kuamuru wafanyakazi wao kwamba sasa leo ni siku ya kuweza kuachia watai, tuone kama wataruka na kuweza kurudi katika himaya yetu. Kwa hiyo yule mfalme aliweza kuchukua tai wale wawili wakatoka nje kidogo na himaya yao, akamwambia wafanyakazi wake, sasa naombeni mrushe hao tai. Wale tai walivyorushwa, tai moja alikuwa na uwezo mkubwa sana kuruka, lakini tai mwingine wa pili, yeye kila siku akirushwa alikuwa anaenda anatua katika tawi fulani. Haruki kama mwenzake. Mwenzake ni anaruka anaenda mbali, anarudi huko, anaenda hivi, anarudi katika himaya. Lakini yule tai mwingine wa pili yake, yeye alikuwa ni mtindo kwamba akirushwa anaenda anakaa kwenye tawi fulani. Sasa hii ilikuwa inamkera sana mfalme. Ikawa inampa mawazo kwamba huyu tai ana tatizo gani? Kwa nini kila akirushwa anakaa kwenye ile tawi, hataki kuruka tena sehemu nyingine? Mbona mwenzake akirushwa anaenda sehemu zingine mbali zaidi? Kwa nini huyu tai imekuwa ni hivyo? Sasa mfalme ikabidi aende atangaze katika umma wake kwamba nataka mtu ambaye atanisaidia kuweza kumfanya huyu tai mwingine aruke kama tai mwenzake. Walikuja watu tofauti tofauti waliobobea katika mambo ya wanyama, katika mambo ya ndege, kuweza kumsaidia mfalme, kuweza kusaidia yule tai aweze kuruka. Lakini mwisho wa siku hakuna kilichoweza kusaidia. Wamekuja tofauti kutoka nchi zingine tofauti tofauti, wamefanya kila njama, lakini yule tai kila akirushwa anaenda anatua katika lile tawi tu. Lakini siku moja mfanyakazi mmoja wa mfalme akamwambia mfalme, kuna mkulima mmoja hapa amesema kwamba anaweza kusaidia katika shida tuliokuwa nayo ya huyu tai ambaye haruki. Kweli bwana, yule mkulima alivyoenda akapewa wale tai, alivyorusha akamwona kwamba yule tai ameenda ametua katika tawi fulani. Siku inayofuata mfalme alivyotoka na wale tai walivyorushwa, alishangaa kuona wale tai wameruka tena wote vizuri sana. Akamuuliza wafanyakazi wake kwamba mmefanya nini, mbona huyu leo anaruka vizuri? Hawa wafanyakazi wakamwambia kwamba yule mkulima ambaye tulimleta na tukampa wale tai alivyorusha, aliona kwamba huyu tai mwingine haruki kwa sababu ameshazoea kwamba kuna tawi ambalo kila siku analitumia kwenda kutua. Hivyo jana kitu alichokiamua kukifanya, alikata lile tawi. Kwa hiyo huyu tai hakuwa na eneo lingine la kutua, kwa hiyo ikabidi sasa hawezi kuruka kama mwingine anavyoruka au hawezi kumfuata mwenzake. Sasa tunajifunza nini katika kisa hiki kifupi? Nikwambie kitu moja kwamba katika maisha yetu kuna watu wengi sana ambao wana matawi ya namna hii kama tai huyu alivyokuwa na lile tawi. Kuna watu ambao wana visingizio vingi sana vya kusema kwamba hawawezi wakafanya kitu fulani kwa sababu tawi hili tunalichukulia kama ni udhaifu ambao mtu anaendelea kuegemea akiamini kwamba hivyo ndivyo alivyo. Tai huyu alikuwa anatumia lile tawi kujionyesha kwamba hawezi kuruka, lakini kumbe alikuwa na uwezo wa kuweza kuruka. Sasa ili tuweze kupata vile ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu, au ili tuweze kunufaika na uwezo tuliokuwa nao katika maisha yetu, ni lazima cha kwanza tuchukue maamuzi ya kuweza kukata lile tawi kama yule mkulima alivyoamua kukata lile tawi na kuweza kumfanya yule tai kutumia uwezo wake kuweza kuruka kama tai mwenzake.
Kuna watu tuko kwenye mahusiano tunaumia sana, tunasema kwamba mimi siwezi nikatoka katika mahusiano, au mimi labda maumivu hayawezi yakaisha. Sasa hiyo ni bado tuko katika matawi, tumetoa katika matawi. Kuna mwingine, kuna biashara amefanya biashara zimefeli sana, anajiaminisha kwamba, na imefika kipindi sasa anajiaminisha kwamba yeye hawezi kufanikiwa katika biashara yote ile. Hiyo ni kwamba bado upo katika tawi. Kuna mwingine yupo katika ujasiriamali, amefeli katika shughuli nyingi za kijasiriamali, anasema kwamba mimi siwezi kufanikiwa kama mjasiriamali. Hilo ni tawi ambalo umelikalia. Kuna mwingine katika mambo ya kifamilia anapata matatizo mengi, anasema inafika kipindi anasema kwamba, au unasema kwamba mimi ni wa matatizo tu katika familia yangu. Hilo ni tawi ambalo umelikalia au umetua kama tai alivyokuwa ametua katika lile tawi. Unachotoka kukifanya ni ukate hilo tawi la visingizio ulivyokuwa navyo au imani ambayo umeijenga, na utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Kama ni biashara ulikuwa unafeli, kata imani uliokuwa nayo kwamba wewe utafeli tu katika biashara. Kama ni matatizo ya kifamilia unayo na umeshaweka imani kwamba matatizo ya kifamilia ndio utabaki kuwa nayo, kata imani uliokuwa nayo leo hii. Ondoa kabisa hii imani uliokuwa nayo, kwa sababu mawazo uliokuwa nayo kwamba ndivyo inavyotakiwa kuwa katika maisha yako ni kama unaongeza kichochezi cha kuendeleza shida uliokuwa nayo. Kama tulivyokuambia kwamba yule mkulima alichokifanya kwamba alikata tawi la yule tai, na wewe mwenyewe kata hizi sababu na imani ulizokuwa nazo katika mambo ambayo unaona leo hii ni magumu, na utaona mambo yanabadilika katika maisha yako. Mpaka hapa na imani kila mmoja atakuwa ametambua tawi gani ambalo ataka kulikata katika maisha yake. Kama ni kisingizio, kata kisingizio leo. Kama ni imani ambayo umejenga katika sehemu fulani, kata hiyo imani ambayo unajua kabisa kwamba umeijenga katika jambo fulani. Na nakwambia matokeo utaona vizuri katika maisha yako. Kufikia hapa kwa siku ya leo, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.